Asante sana kwa kuendelea kutuchagua sisi Triple Online, na shukrani kama umesubscribe katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Triple Online. Siku ya leo bana, mimi nataka nikujuze kuhusu mchezaji mpya wa klabu ya Yanga, Stephane Aziz Ki ama Stephane Ki Aziz, mchezaji ambaye alitokea katika klabu ya ASEC Mimosas. Mimi leo nitakujuza kuhusu mali anazomiliki Stephane Aziz Ki, historia yake hadi alipofika hivi sasa katika klabu ya Yanga, analipwa shilingi ngapi akiwa kama mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Hayo yote nitakwenda kukujuza siku ya leo kupitia katika YouTube channel yetu ya Triple Online. Swala ambalo tunatakiwa kulijua kwanza mimi na wewe ni anaitwa nani, anatokea nchi gani, je, ameanza soka lake akiwa katika klabu gani na hadi hivi sasa anaichezea klabu gani? Stephane Aziz Ki, jina lake kamili anaitwa Stephane Aziz Ki. Watu wanapenda sana kumuita Stephane Ki Aziz. Amezaliwa tarehe 6 Machi mwaka 1996, ana umri wa takriban miaka 26. Sehemu aliyozaliwa ni huko Abidjan, Ivory Coast. Anakadiriwa kuwa na urefu wa takriban mita 1.80 ambayo ni sawa na futi 5 na inchi 11. Eneo ambalo analichezea Stephane Aziz Ki ni eneo la midfield ambapo anacheza kama namba 10 na jezi mgongoni kwake ni jezi nambari 10. Mchezaji Stephane Aziz Ki timu yake ya hivi sasa ni Dar es Salaam Young Africans, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzoni nitakwenda kukujuza timu mbalimbali ambazo amepita mchezaji huyu Stephane Aziz Ki. Tukumbuke nyota yake haikuanza kung'aa ghafla na kuanza kuvichezea vilabu vikubwa ghafla, wala hakuanza na mafanikio makubwa mno ya ghafla. Klabu ya kwanza ambayo ameichezea Stephane Aziz Ki katika umri wa ujana wake, amechezea klabu ya Rayo Vallecano, timu ya vijana wa chini ya umri wa miaka 21 iliyoko huko Uhispaniola. Lakini mwaka 2015 hadi 2016 Stephane Aziz Ki alianza kuichezea klabu ya Saint-Lô ambapo alicheza takriban michezo 24 na kumaliza na mabao mawili. Lakini mwaka 2017 hadi 2018 Stephane Aziz Ki alichezea klabu ya Omonia na kucheza takriban michezo 13, lakini hakumaliza na goli hata mmoja. Mwaka 2018 alitimkia huko Aris Limassol kwa mkopo na akacheza takriban michezo 5 na kumaliza bila goli lolote. Mwaka 2018 hadi 2019 Stephane Aziz Ki alienda katika klabu ya Nea Salamina akicheza takriban michezo 6 na kumaliza bila goli lolote pia. Mwaka 2017 Stephane Aziz Ki katika timu yake ya taifa ya Burkina Faso alicheza mchezo mmoja tu. Lakini sote tunafahamu klabu ambayo ilimfanya Stephane Aziz Ki kuwa na ubora mkubwa ni klabu ya ASEC Mimosas. Klabu hiyo kutokea huko nchini Ivory Coast ndio klabu ambayo Stephane Aziz Ki ameichezea kwa takribani kuanzia mwaka 2020 hadi 2021 baada ya kutokea katika klabu ya AFAD iliyoko huko, klabu ya AFAD pia ambayo iko huko nchini Ivory Coast mwaka 2018 hadi 2019, na akaenda katika klabu ya ASEC Mimosas kwa free transfer. Lakini sasa tuhamie katika kipengele kingine ambacho nilikwambia nitakujuza kuhusu Stephane Aziz Ki kwamba mali anazozimiliki Stephane Aziz Ki ni kiasi gani, lakini sokoni ukitaka kumpata Stephane Aziz Ki utampata kwa kiasi gani? Kutokana na takwimu za transfer market value wanasema ya kuwa takriban euro 150 ndizo ambazo zinaweza zikatumika kumpata Stephane Aziz Ki. Hii ndio jinsi ilivyokaa ili kumpata Stephane Aziz Ki. Sasa tuhamie katika utajiri na mali ambazo anazimiliki Stephane Aziz Ki. Wakati akiwa katika nchi ya Tanzania, Stephane Aziz Ki anaonekana akiwa anapenda sana kutembelea gari aina ya Crown Athlete. Lakini sasa tuhamie na niende kujuza, je, Stephane Aziz Ki anamiliki hela za takriban utajiri wake ni shilingi ngapi hadi shilingi ngapi? Stephane Aziz Ki utajiri wake anamiliki kiasi cha takriban euro milioni 1 hadi euro milioni 5. Huo ndo utajiri wa Stephane Aziz Ki. Nyumba ameacha huko nchini Ivory Coast ambako makazi yake yalikuwa huko nchini Ivory Coast. Lakini Stephane Aziz Ki ana mke pamoja na watoto, lakini mama yake ama mzazi wake mmoja ameisha fariki. Hiyo ndo ilikuwa stori nzima kuhusu Stephane Aziz Ki, utajiri wake na maisha yake ya kawaida. Endelea kufuatilia Triple Online kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.